Nakupa mfano ndoa zilizodumu hasa wahusika wa kutongozana
Walifanya nini?
Waliunganika kimiemko.
Oh, kimiemko ni ile ile kwamba wakati mwingine hamuongei, lakini tu it's like
mnawasilisha.
Mnawasilisha, lakini kwa hisia kali sana kwamba you feel a person, she feels you, lakini hamjawahi kuongeana, lakini mkikutana sehemu it's like you're matching and you're moving.
You know, emotion is a psychophysiologic emotion.
Uko sawa pengine, ehe.
Mwemko ni ndani ya fikra na kwenye uso. Manake mwemko unaonekana, ila mara nyingi tunakosa maneno ya kuandika mwemko. That's the reason basic emotion, mwemko mkuu, watu wanaleta maana nyingi na tunashindwa kumaanisha hasa hadi ambao ni upendo, love ni basic. Mwemko mkuu ni upendo. Sasa watu wanatafsiri tofauti, kwani tunaandika kwa Kiswahili upendo.
Pendo.
Sasa maanisha hapa yale yote unatafuta ili watu angalau wapate uelewa. Lakini trust me, ukiwa nakula tunda, ladha unaosikia hakuna atakayesikia hivyo, ni wewe tu.
Ni wewe anayekula tunda.
Ina maana mtu anayeelewa maana ya upendo ni yule anayependa, sio anayeelekezwa na kuambiwa. Ukitaka kuelewa ladha inabidi uonje. Anayetaka kuelewa ladha aonje. Unaweza kumwambia mtu unakula chungwa, chungwa nasikia ni tamu.
Chungwa tamu,
Eleza kwanza utamu ule, tamu yenyewe vipi?
huwezi kueleza.
Huwezi ukaelewa. Tafsiri yuko katika neurons zinazopeleka signal ndani ya ubongo wako, na maelezo hakuna. Mwemko yani uhalisi wetu, hatujawahi kuwa na lugha ya kutumia ili tuwasilishe uhalisi wetu. Ndio maana zamani watu walikuwa na lugha moja na usemi moja, ni mwemko. Kuna katika muungano tunaoongelea hapa, muungano kuna aina mbili. Kuna watu wanaunganika kwa manufaa na kuna watu wanaunganika kwa umuhimu.
Kwa manufaa na kwa umuhimu.
Na kwa umuhimu. Kuna watu ambao wanakuhitaji kwa huduma unaowapa tu. Na baada ya hapo hawana haja na wewe.
Hawana haja na wewe.
So mawasiliano yenye uweledi ni mawasiliano yanayokufanya uunganike na watu kwa umuhimu, sio kwa manufaa. Ina maana usipokuwepo wanakumisi kweli, umekosekana.
Mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the Hall of Positive Vibes.